Bwana Yesu asifiwe mkutano. Sijasikia amena yenu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kuponda muda, walio na Biblia tufungue Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya 19 mstari wake wa kwanza tunasoma hadi 10. Luka 19:1-10, neno la Mungu lasema: Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofikia mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humo, kwa sababu huyo naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Amina. Tuombe. Baba, njoo kwa ajili ya neno, saidia msikilizaji wangu, nisaidie pia mtoaji wa neno, nitie nguvu na nitie neno mafuta kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Sema amen. Tumesoma Luka sura ya 19 mstari wa kwanza kwa 10. Hapa tumesikia historia ya mtu aliyejulikana kwa jina la Zakayo. Biblia inasema ya kwamba Zakayo alikuwa mtoza ushuru, na alikuwa si mtoza ushuru wa kawaida, alikuwa mtoza ushuru ambaye alikuwa na cheo kikubwa. Biblia inasema kwamba alikuwa mkubwa wa watoza ushuru. Lakini pia Biblia inasema kwamba pamoja na kuwa na cheo kikubwa alikuwa mfupi wa kimo. Haleluya. Lakini pia alikuwa akisikia habari za Yesu. Mambo makuu ambayo Yesu anayatenda yalikuwa yakifika masikioni pa Zakayo. Na Zakayo akatamani amuone Yesu. Aliposikia habari ya kwamba Yesu anapita, alienda mbio ili aweze kukutana naye apate kumuona Yesu. Lakini ubovu wa bahati, kwa ajili ya ufupi, na Yesu alikuwa katika msongamano wa umati mkubwa wa watu, Zakayo hakupata nafasi ya kumuona Yesu. Lakini akajiongezea akili akasema, hapana, leo lazima nimuone Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Zakayo akapiga mbio akatafuta mti ambao uko katika njia ambayo Yesu atakuja kupitia. Huu mti uliitwa mkuyu. Zakayo akapanda katika huo mti wa mkuyu akisema moyoni mwake ya kwamba ni lazima Yesu apitie hapa, na atakapopitia hapa nitamuona. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Na ni kweli Yesu alipitia njia ile na Zakayo akafanikiwa kumuona Yesu. Na wakati alipomuona Yesu, Yesu naye akatazama juu ya mkuyu akasema, Zakayo, shuka upesi. Ina maana teremuka kwa haraka. Imenipasa leo hii nishinde nyumbani mwako. Haleluya. Zakayo aliteremuka kwa haraka na wakajielekeza hadi nyumbani kwake. Watu walipomuona Yesu anaingia ndani ya nyumba ya Zakayo, Biblia inasema walinungunika wote. Wakasema, kwa nini Anakwenda kuingia ndani ya mtu mwenye dhambi. Anawezaje mtu huyu ikiwa ni mkamilifu aende kushinda na kukaa ndani ya nyumba ya mtu mwenye dhambi? Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alijidai ya kwamba yuko sahihi kuingia nyumbani mwa Zakayo, lakini umati uliomuona pia ulijidai ya kwamba Yesu amekosea. Yawezaje mtu mkamilifu mtakatifu aweze kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye dhambi? Lakini pia Zakayo naye alijidai ya kwamba imempasa aokoke. Jina la Bwana libarikiwe. Licha ya manunguniko ya watu, licha ya umati ulimzunguka Zakayo na kutaka kumzuia, alipompata Yesu, Zakayo alitamka maneno katika kinywa chake akasema, Bwana, niko na sehemu ya mali. Tazama, nitagawia maskini sehemu ya mali yangu, na ikiwa nimemnyanyasa aidha nimenyang'anya mtu mali zake kwa ila, nitamrudishia mara nne. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Sio jambo rahisi mtu kuchukua pesa ambazo amezimiliki na kusema ya kwamba ikiwa nimenyang'anya mtu pesa kwa dhuluma, kwa ila, nilitapeli mtu, nilinyanyasa mtu, nitamlipa maradufu, yani mara nne. Na Zakayo alifanya hivyo. Badala ya Zakayo kufanya vile, Yesu akamwambia Zakayo akisema, leo hii wokovu umeingia ndani ya nyumba hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu huyu naye ni mwana wa Adamu. Na Yesu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Mpendwa mwenzangu uliye hapa, unaweza ukajiuliza swali, nini maana ya Zakayo kupanda kwenye mkuyu? Zakayo, ile action ya kupanda kwenye mkuyu ina tafsiri mbili tofauti. Tafsiri ya kwanza, kupanda kwenye mkuyu inamaanisha kwamba Zakayo alikuwa mtu wa matawi ya juu. Hakukuwa mtu wa viwango vya chini, alikuwa mtu mwenye cheo kikubwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Alikuwa mtu mwenye cheo kikubwa. Na mtu akiwa mwenye cheo kikubwa, watu wote wanamuona. Watu wote wanamuona. Kwa hiyo Zakayo alitambulikana kuwa yeye alikuwa kiongozi, msimamizi mkubwa wa watoza ushuru. Na watoza ushuru wakati ule katika nchi ya Israeli walionekana ni watu waliokuwa wakitenda dhambi sana. Ninaamini sote hapa tunapokwenda kununua masokoni kufanya maemezi, tunanungunika sana na tax tunapokatwa. Si ndio hivyo? Watu wanasema bora kuwa na food stamp lakini kuemea kwa cash. Sasa Zakayo yeye alikuwa tax collector. Alikuwa mtoza ushuru. Sasa watu walikuwa wanamuona kwamba yeye ni mtenda dhambi sana. Na ndio maana walisikitika kumuona Yesu anaingia ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu atutie nguvu. Kwa hiyo neno letu la siku ya leo tutazungumza neno lisemalo mshangao. Sema mshangao. Mshangao. Wajidai, murudie nyuma yangu. Wajidai na jidai. Ina maana unajidai na mimi ninajidai. Ndio maana andiko letu aidha teme yetu iko mshangao. Watu walimshangaa Zakayo, kadhalika kama watu wanavyokushangaa. Inakuwaje Yesu mkamilifu aingie na kukaa ndani ya nyumba ya Zakayo na kula chakula cha nyumbani kwa Zakayo? Inakuwaje? Hali kadhalika watu wanapokutazama kwa sura ya nje wanakudadisi kama wanavyopenda. Inakuwaje yule awe mtumishi, Kwa ninavyomfahamu. Haleluya. Haleluya. Watu wanakuona uko mlevi, watu wanakuona uko muongo, watu wanakuona uko mtapeli, watu wanakuona uko mchawi, watu wanakuona uko mzinzi. Lakini pamoja na hayo maono yote ambayo watu wanakudadisi, Yesu anakuangalia kwa jicho la pili. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akiingia ndani mwako, hakuna awezaye kusema ya kwamba wewe haustahili. Kwa sura ya nje watu walimdharau Zakayo, lakini kwa sura ya ndani Yesu alimuona Zakayo anafaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upande wa pili, kupanda kwenye mkuyu kwa Zakayo ni ishara la kushuka, ishara la kupanda kwenye madhabahu katika kutafuta njia ya toba. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Mtu akitaka kutafuta toba huwa haoni aibu, anajitokeza tu hadharani na anasema kinachomsumbua katika mfumo wa maisha yake ya kiroho, na anatengeneza. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Mti wa mkuyu unalinganishwa na madhabahu. Mti wa mkuyu unalinganishwa na madhabahu. Naamini wana wa Israeli badala ya kumkosea Mungu na Musa, Mungu aliamuru nyoka wa moto wa waume. Na baada ya watu kuangamia, Musa pia aliwaombea rehema kwa Mungu. Basi Mungu akamwambia Musa ya kwamba tengeneza nyoka wa shaba, na kila atakayemtazama huyo nyoka wa shaba atapona. Jina la Bwana libarikiwe. Na nyoka wetu wa shaba ni Yesu Kristo. Aliangikwa msalabani kwa ajili yangu, aliangikwa msalabani kwa ajili yako, aliangikwa msalabani kwa ajili yetu sote. Kila atakayemtazama Yesu kupitia madhabahu matakatifu atapata uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Tunakwenda kugundua ya kwamba Biblia inasema Zakayo alikuwa mfupi wa kimo. Nikwambie wazi kwamba katika nchi ya Israeli si Zakayo tu ambaye alikuwa mfupi. Wafupi walikuwa wengi. Tuko pamoja? Bali ufupi wa Zakayo ulikuwa makosa na dhambi ambazo alikuwa akizitenda ndizo zilizomfanya yeye kuwa mfupi. Mpendwa, tunapotenda makosa na dhambi, sio rahisi kumuona Yesu. Dhambi zinatuzuia tusimuone Yesu. Makosa yanatuzuia tusimuone Yesu. Tabia zetu mbaya zinatuzuia tusimuone Yesu. Ndio umati unaotuzuia. Ukitaka kuimba, tabia yako inakwambia, nikianza kuimba na mimi bado ningali mlevi, wataanza kuniambia kwamba wewe unaimba na wewe unakunywa pombe. Kwa hiyo hiyo tabia, hiyo dhambi inakuzuia usiuone uso wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Makosa na dhambi tunazozitenda zinatufanya kuwa wafupi tusiweze kumuona Yesu. Hali Yesu amezungukwa na umati mkuu wa watu, tunawezaje kumuona Yesu tusipopiga moyo konde, kutubu na kutengeneza makosa na dhambi zetu? Kama Zakayo asingepanda kwenye mkuyu, asingemuona Yesu. Hali kadhalika kwa tabia, kwa matendo na vitendo tunachokwenda kuvitenda, tusipopiga magoti kunyenyekea chini ya msalaba wa Yesu, hatuwezi tukamuona Yesu. Haleluya. Haleluya. Uko kwenye umati gani? Ninaposema umati, angalia tabia yako. Napozungumza umati, angalia matendo yako. Napozungumza umati, angalia maisha yako ni maisha ya aina gani. Inawezekana upo lakini mtetaji sana.
Msengenyaji sana, mkorofi sana, muongo sana. Hizo zote hali, hizo tabia zote zinatuzuia sisi tusimuone Yesu. Ni umati ambao uko mbele yetu. Jiangalie unapotembea unakumbana na umati gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amen. Mwambie jirani yako, leo ndiyo leo. Sijasikia. Mwambie jirani yako, leo ndiyo leo. Tutakwenda kufanya maandamano. Tutakwenda kufanya maandamano na kurudishia shetani vitu vyake vyote. Marufuku mtu wetu kwenda jehanamu. Jehanamu ni ya shetani, aende yeye na malaika zake. Haleluya. Haleluya. Mpendwa, ukiwa na dhambi, historia yako haitakuwa inajulikana ukiwa katika hali ya kimataifa huko. Lakini siku utakapotangaza wokovu, historia yako itawekwa kwenye mabango. Zakayo alidumu muda mrefu, hakuna sehemu ambapo ilishuhudia ufupi wake. Lakini alipotafuta kumuona Yesu, ufupi wa Zakayo ukaonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ufupi wako lazima uonekane. Matendo yako lazima yasemwe. Watu lazima wakushuhudie. Watu lazima wanungunike kwa ajili ya kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Watu walinungunika kumwona Yesu anaingia kwa Zakayo. Watu wanasema sana. Watu wananungunika sana. Lakini Yesu anasema ya kwamba nimekuja kuokoa na kutafuta kile kilichopotea. Ndio maana aliingia kwa Zakayo. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Hali zote ambazo watu wanadadisi, ambazo watu wanafikiria, zinawafanya kudharau kilichomo ndani yako. Watu wakikuzania kuwa wewe ni mwizi na usimame hapa uanze kuongea kwa lugha, hawatasikia ile lugha ambayo unaongea. Watakuwa wanaona wizi. Mwizi anasema, muongo anasema, sutwa anasema. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini Yesu aliingia kwa Zakayo. Haleluya. Haleluya. Watu wanajiuliza maswali, Yesu anawezaje kukaa ndani ya mtu mwenye dhambi kama huyo? Lakini Yesu aliingia kwa Zakayo. Jina la Bwana libarikiwe. Licha ya kuwa na dhambi, Yesu aliingia ndani yake. Haleluya. Balaamu licha ya kuwa mchawi, lakini Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Sisi tunajua kama Balaamu alikuwa nabii, lakini alikuwa mchawi, Biblia inasema. Kwa hiyo Mungu anatumia mtu yeyote anayemtaka, haijalishi ana mapungufu, ana madhaifu, ni mtu wa aina gani. Yeye anasema ninawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Zakayo alipomtafuta Yesu kwa bidii alifanya nini?
Alimuona. Kwa hiyo ukitaka kumuona Yesu lazima ufanye bidii kutafuta kumuona Yesu ni mtu wa aina gani. Zakayo alipata ujasiri ndani yake akasema ya kwamba ni lazima Yesu apitie njia hii. Sasa ikiwa Zakayo alikaa katika njia ile ili asubiri Yesu apitie katika njia ile, na sisi tukae katika njia ipi ili tumuone Yesu? Jina la Bwana libarikiwe. Njia ambayo tunatakiwa tukae ili tumuone Yesu jinsi alivyo ni katika kanisa, katika dhehebu, katika madini yetu. Dini kwa tafsiri nyingine inaitwa njia. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuingia mbinguni asipopitia njia. Yesu akasema kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo njia ni kuwa kanisani. Yesu anapitia kanisani ili kufikia watu wake. Mwambie aliye karibu yako, Yesu yunasi hapa. Hii ndiyo njia ambayo Yesu anaipitia kusema na watu wake. Hii ndiyo njia pekee ambayo Yesu anasema na watu wake, akiwapatia mausia, akiwaponya, akiwafundisha, akiwahekimisha na kuwajenga katika msingi thabiti katika mtazamo wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Kujua njia ambayo Yesu atakuja kupitia sio jambo rahisi. Yesu atakuja kuchukua kanisa, na kanisa lake ni wewe, kanisa lake ni mimi, kanisa la Yesu ni sisi sote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima apitie njia hii ili awafikie watu wake. Tukae kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Tusiondoke kanisani, kwa sababu katika njia hii Yesu anapitia, ndipo tutakwenda kumuona Yesu. Watu wanamuona Yesu kupitia sisi. Njia. Haleluya. Tunapoimba watu wanauona utukufu wa Yesu. Tunapohubiri watu wanamuona Yesu. Tunapoomba watu wanamuona Yesu. Kwa hiyo tunapokuwa katika swala mzima la kuhudumu, tunamtambulisha Yesu ni mtu wa aina gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Mpendwa, Zakayo sio mwingine. Zakayo ni wewe. Zakayo ni mimi. Zakayo ni sisi sote tulioko mahali hapa. Unajua wanadamu tuna tabia za kujidai. Na ndio maana topic yetu, aidha teme yetu inasema mshangao. Najidai, unajidai. Haleluya. Haleluya. Inakuwaje? Unavyoniona tofauti ndivyo ninavyokuona tofauti. Ukimwambia mwenzako muongo, naye anakuambia mbona wewe mtapeli. Ukimuita mwenzako wewe acha dhambi ya uzinzi, naye anakuambia na wewe acha dhambi ya uchawi. Ukimwambia mtu kwamba acha ulevi, naye anakuambia acha masengenyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajidai, ninajidai. Kwa hiyo unakuta wanadamu tuna ile system, kila mtu anatetea madhaifu yake. Haleluya. Kila mwanadamu anaona anachokifanya ndicho sahihi, anachokifanya mwingine ndicho hakiko sahihi. Msomaji wetu aliye karibu atusomee Yohana Injili sura ya 8 mstari wa 7 kwa 11. 8 7 11.
Yohana Injili sura ya 8 mstari wa 7.
7 11.
Tunasoma Yohana sura ya 8 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, akamwambia, Hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Amen.
8:7-11.
Tunaanza 7. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Hapa kuna historia ya yule mwanamke aliyefumaniwa. Kuna mwanamke alifumaniwa. Badala ya yule mwanamke kufumaniwa, shitaka likaja kwa Yesu. Tuko pamoja kanisa? Ina maana walifanya uzinzi watu hawa wawili, lakini katika shitaka lao alishitakiwa mmoja, mwingine akaachwa. Mwanaume aliachwa aende, mwanamke akashitakiwa akaletwa kwa Yesu. Sasa wakazidi kupaza sauti wakisema, wakimshitaki, wakijinadi ya kwamba sheria yetu inatuambia ya kwamba mtu yeyote atakayefumaniwa katika swala la uzinzi anatakiwa apigwe mawe hadharani na afe. Sheria ya Musa inatuambia hivyo. Sasa wewe Yesu unasemaje kwa kesi hii? Tuendelee.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Na
Okay, pole pole. Yesu badala ya kuona watu wanaendelea kumsumbua sana, aliwaambia, alijibu ule umati ya kwamba miongoni mwenu ninyi nyote yule ambaye hana dhambi basi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Haleluya.
amen.
Alionekana ambaye alijitokeza kupiga jiwe.
Hapana.
Biblia inasema kwamba Yesu alipowaambia vile, aliinamisha kichwa chake chini akaanza kuandika udongoni. Ina maana katika tafsiri rahisi alianza kuandika kila mtu na makosa na dhambi zake pale chini. Wanaleta mtu mwenye dhambi, wanaleta mwenye dhambi mwenzao auawe. Labda miongoni mwao mlikuwa wauaji, mlikuwa wezi, lakini wanamleta mtu ambaye amefumaniwa kwamba huyu apigwe mawe afe. Sasa Yesu hakimu mwenye haki anawauliza, ndiyo ninakubali afe, lakini yule ambaye hana dhambi ndo awe wa kwanza kupiga jiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alionekana hakuonekana? Kwa hiyo wenye dhambi wanashitaki mwenye dhambi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tuendelee na andiko letu.
Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao,
Nao waliposikia kauli ya Yesu, dhamiri zao zikawashitaki, na mimi nina dhambi. Kila mwingine akaona na mimi nina dhambi. Wakaanza kutimuka mmoja mmoja.
wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Kumbe na wazee ambao walikuwa pale na vijana na watoto wote walikuwa na dhambi. Bwana Yesu atusaidie.
Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Akabakia pale Yesu peke yake na yule mwanamke ambaye ameshtakiwa, ambaye alikuwa katikati. Ina maana walikuwa wanamzunguka huyu, lazima mzoga wake uliwe na kunguru leo.
Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke,
Yesu alipoinua kichwa chake akaangalia, hawa watu wameenda wapi? Na walikuja kuua hawa watu wameenda wapi? Bwana Yesu atusaidie sana.
akamwambia mwanamke,
Yesu akamwambia yule mwanamke sasa.
wako wapi wale washitaki wako?
Akamuuliza yule mwanamke, wako wapi wale washitaki wako?
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
Je, Yesu anauliza swali, si wamekuja kukushitaki hapa na nimewapa ruhusa wa kuhukumu? Sasa hakuna ambaye amejitokeza kukuhukumu kuwa wewe una hatia?
Akamwambia, hakuna Bwana.
Yule mwanamke akajibu, Bwana wangu, hakuna hata mmoja.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu.
Yesu akamwambia, hata mimi sitokuhukumu.
Enenda zako wala usitende dhambi tena.
Enenda zako ila usitende dhambi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, tumekuja kanisani. Huko mitaani tunahukumiwa na watu. Huko mitaani watu wanatudadisi, huko mitaani kila mtu anaongea vya kwake. Lakini tunapokuja kwa Yesu, Yesu anasema kwamba sitowahukumu, lakini msitende dhambi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo ulikuwa mlevi lakini Yesu amekuokoa. Ndiyo ulikuwa mzinzi, Yesu amekuokoa. Ndiyo ulikuwa muongo, Yesu amekuokoa. Ndiyo ulikuwa mtapeli, Yesu amekuokoa. Lakini endelea kuitunza wokovu wako, usitende dhambi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Tunaendelea na historia yetu. Mtu mmoja atusomee Zaburi, hata nisome Zaburi ya 14 mstari wa 3 inasema, watu wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia, Zaburi ya 14 mstari wa 3 inasema, watu wote wamepotoka. Kama nilivyosema, kama wewe si mwizi uko muongo. Kama wewe si muongo uko sutwa. Kama wewe si sutwa uko mtetanaji. Kama uko mtetanaji uko mchawi. Kama uko mchawi uko mzinzi. Kama uko mzinzi wewe ni mwasherati. Kama si mwasherati wewe ni mwizi. Zaburi inasema watu wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna. Tunajikwaa kila inapoitwa leo, lakini bado tunajidai. Ndio maana topic yetu inatuambia unajidai, ninajidai. Kwa hiyo ni mshangao, nani ataenda mbinguni na nani ataenda jehanamu? Kila mtu ni mwenda mbingu, na kila mtu anaona mwenzake ataungua. Huyu fulani, huyu hawezi kwenda mbinguni. Kama huyu ataenda mbinguni, watu wote wataenda mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, tujiangalie. Ukristo ni kujiangalia. Ikiwa wokovu uliingia nyumbani mwa Zakayo ni kwa sababu alijitambua. Usipojitambua wewe uweze kuokoka, pamoja na madhaifu yako unayajua mwenyewe. Tuyatendayo kwa siri Mungu anayaona. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kila mmoja kujioji, kujiangalia. Usiangalie mwenzako. Unajidai, ninajidai. Inaleta mshangao hiyo. Nilikuta fulani ananicheka wa. Kumbe fulani anaweza kunicheka vile. Nilikutana naye siku fulani alikuwa hivi. Unajidai, ninajidai. Kwa hiyo kila mtu anabaki anamshangaa mwingine. Sasa mbinguni nani anaenda? Na kuzimu nani anaenda? Kila mtu anajiona yeye ndio wa kwenda mbinguni, mwenzake ni mtu wa motoni. Hiyo ndio tabia ya mwanadamu. Katika swala nzima ya fikra za mwanadamu, kila mwanadamu ana tabia ya ubinafsi. Kila mwanadamu, uwe mtakatifu sana, aidha uwe na dhambi sana, kila mwanadamu ana tabia ya ubinafsi. Na ndio maana Adamu alishindwa kujieleza mbele za Mungu. Ilikuwa easy and simple Adamu aseme ya kwamba Bwana, nimekosa, nisamee. Lakini kwa sababu mwanadamu, kila mwanadamu ana ile tabia ya ubinafsi, Adamu alisema mimi sitakosea. Mwanamke uliyenipatia. Ina maana kama usingenipatia huyo mwanamke nisingekula hili tunda. Kama nimefanya dhambi umechangia na wewe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndivyo tulivyo. Anahubiria nani? Yeye ana dhambi. Uko sawa sawa na Adamu. Adamu uko wapi? Bwana, nimejificha. Umejificha, ina maana Adamu? Niko uchi, niliposikia mshindo wa miguu yako nikakimbia nikaogopa. Ina maana wewe umefanya kile kitu ambacho nimekukataza usifanye. Mwanamke ulionipa. Bwana atuhurumie sana. Mwanamke umefanyaje? Umefanyaje? Sio mimi, nyoka. Nyoka alinidanganya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kulikoni wapate wokovu wote wakalaaniwa. Adamu akalaaniwa, akaambiwa kwa sababu haukutii maagizo yangu, kwa jasho utakula. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke akaambiwa kwa sababu umesikiliza kauli ya nyoka, kwa uchungu utazaa, na tamaa zako zote zitakuwa juu ya mume wako, na mwanaume atakutawala. Bwana Yesu atusaidie sana. Laana ikamwendea nyoka, kwa sababu umedanganya watu, kwa tumbo utatembea na udongo utakula. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapofanya makosa na dhambi, tusipokubali kunyenyekea na kutii, kukiri, kuungama makosa na dhambi zetu, laana inakuwa juu yetu. Bwana atuhurumie sana. Tunakufa kwa sababu ya kutokujitambua, lakini bado unadadisi wenzako. Zakayo walimdadisi, lakini yeye alipona, na waliomdadisi wakabaki na dhambi zao. Yesu aliwaambia wale watoza ushuru na Mafarisayo, ole wenu kwa sababu ninyi mmepotea. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Zakayo aliyekuwa anadharauliwa akaambiwa ya kwamba leo hii wokovu umeingia nyumbani mwako. Nani alikuwa wa faida hapo? Nani alikuwa wa maana hapo? Haleluya. Haleluya. Maisha yako hivi. Nataka usikilize hii adage ambayo nitaisema hapa. Maisha yako hivi. Aliyekuambia nisikuambie kuwa aliniambia habari zako, amesema kuwa usiseme kuwa mimi niliyekuambia, na usimwambie mwingine. Hivi ndivyo maisha yalivyo. Mtu anakuja na taarifa ya mtu kwako, anakuambia fulani anafanya hivi, lakini usimwambie. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa yule mtu tena anaenda kwa yule mtu, fulani alikuja kwangu akaniambia ulifanya hivi, lakini usimwambie. Kwa hiyo taarifa inaenda hivyo hivyo, usimwambie, usimwambie, na inazagaa. Ndivyo ulimwengu ulivyo. Usijidai kuwa superstar wa kutembea na historia za wengine midomoni. Unavyotembea na historia za wengine ndivyo ya kwako itakwenda kutembea vile vile. Uliyemwambia asiniambie, ameniambia nisikwambie. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tutaponea wapi? Unajua akinisikia utakuwa utakuwa umenitoa. Yaani akijua atajua mimi ndio nimekwambia. Taarifa inaenda hivyo. Ndivyo ulimwengu ulivyo. Tusio wepesi sana. Unafikiri unamwambia mwenzako siri na yeye atamwambia siri. Hiyo hiyo. Usimwambie, usimwambie. Na taarifa inaenda. Bwana atuhurumie sana. Sema amen. Tumalizie na Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 nasema, kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama na angalie asianguke. Jina la Bwana libarikiwe. Anayejizania, labda unajizania kwamba umesimama, Biblia inasema jiangalie usije ukaanguke. Unafikiri uko sahihi kabisa. Fulani anapata habari sana, acha nimpigie kwanza simu nisikie vya mbesi. Unapiga simu kwa fulani ili upate vya mbesi, yeye anakuambia vile vya mbesi, alafu tena anapeleka na jina lako. Bwana atuhurumie sana. Yeyote anayejizania kuwa amesimama ajiangalie asije akaanguka. Unaweza kuomba sana, kuimba sana, kuhubiri sana, kusema kwa lugha na kufanya maishara na maajabu, lakini ukawa mtu umeanguka. Tunaanguka katika kuongea mara nyingi. Ndio maana Yakobo anasema mkamilifu ni yule mtu awezaye kuzuia ulimi wake. Haleluya. Nani anazuia ulimi wake? Mkono juu.
Kwamba mimi nakuwa nadhibiti, yani nikiongea maneno yangu yanampatia tu Mungu tukufu. Kidole juu. Hakuna. Aiza nyuma yangu. Hakuna. Ina maana ile Zaburi ya 14 mstari wa 3 inasema watu wote wamepotoka. Tunakubali sote tumepotoka? Tumepotoka? Tumeoza wote? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ikiwa sisi sote tunajitambua kwamba tumepotoka, kwa nini? Kwa nini tunasemana semana? Kwa nini? Kwa nini? Watu wenye dhambi wanampeleka mtu ambaye amefumaniwa. Si ndio hivyo? Huyu anastahili apigwe mawe afe na wana dhambi. Sasa Yesu akasema mimi sitapinga hoja yenu. Ila naruhusu yule ambaye hana dhambi awe wa kwanza tu kuchukua jiwe na ampige. Waliambiwa na nani waondoke? Waliondoka wenyewe. Dhamiri zao ziliwahukumu. Kwa hiyo swala mzima la kumtafuta Yesu na kumtumikia Mungu ni lazima tuwe tunajiangalia sisi wenyewe. Haleluya. Haleluya. Kumbuka mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kukomboa kile kilichopotea. Tumesoma Luka 19 mstari wa kwanza hadi 10. Tukazungumza teme ya siku ya leo, mshangao wajidai na jidai. Katika swala la kujidai, kila mtu anajiona ya kuwa yeye ndiye mtakatifu, yeye ndiye mwenda mbingu na mwenzake ndio mwenda jehanamu. Unajidai, ninajidai. Sasa nani ambaye anachapa ya kwenda mbinguni na nani anachapa ya kwenda jehanamu? Mungu mwenyewe anajua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kanisa lote tusimame.